Ya jambo la michezo ni muhimu sana. Tulikuwa hata michezo wanaita UMITASHIMTA, UMISETA. Haya mambo ni muhimu sana, na tuchague michezo ambayo we are good at, we are best at, ipo, na hapo tutafanikiwa sana. Kwa hiyo sio lazima mpira tu, michezo tukicheza ya asili yetu tutafanikiwa sana. Kwa hivyo tuna swala la kingdom ya nne ambaye ni mtu, sisi watu, raia watu, ambao nasi lazima ili tuweze kuelewa vizuri tangu tukiwa watoto, tangu watoto wetu wanapofundishwa uraia, wewe ni raia na mapacha wenzio ni nani? Raia wenzio. Tunaposema watu sasa, watu, kuna watu ambao hawanaga miili kabisa, ambao kidini tunawaita malaika. Kuna watu wengine wanaitwa majini. Majini watu wanaita mashetani. Hapana, shetani ni kitu kingine, ni jambo lingine, jini ni lingine. Ni watu wameumbwa na Mungu, hawana miili na wao wana kazi maalum. Lakini utajuaje kama hukuambiwa? Utaambiwa, kumbe nao ni watu. Lazima tuanze kuyafahamu haya mambo ya. Kwa hivyo sasa kuna watu ambao sisi wenye miili, lakini niongelee kwanza wale ambao wameacha miili, ambao tunaita mizimu hai, yani ancestors wetu. Kuna watu wengine hataki kusikia kabisa, sawa, mizimu ni ushetani. Hapana, huyo ni mtu kaacha mwili, kwa sababu watu sisi ni roho. Hii miili tunapata matumboni mwa mama zetu ili tuje yakatusaidie, itusaidie kufanya kazi fulani fulani humu duniani, alafu kisha maliza tunaendelea kuwa watu tukiwa roho. Lazima kuwe tu na mahusiano sahihi pia na hawa watu ambao watu ni Watanzania, maana hata kwenye files majina yao yapo, kwamba aliishi, alikuweka kufanya jambo hili, lakini kaacha mwili. Je, ina maana ameacha mwili, ameacha kuwepo? No, yupo na yuko conscious. Mifano tunayo mingi tu. Ukiendelea nasi kwenye vipindi vijavyo au ukianza kutuwasiliana nasi tutakueleza zaidi. Ya, kwa sababu watu maalum kama kina Kinjikitile Ngwale, kina Mkwawa, kina Rumanyika, kina Mirambo, kina Mangi mbalimbali hao, kina Mareare, ni watu walikuwepo, kuna mambo walifanya. Sasa walifanyaje? Lazima tujifunze, tuwafundishe watu wetu tangu wakiwa wadogo, sababu watu unakuta anajua mambo ya King James, anajua mambo ya kina Hitler alifanya hivi, Mussolini, lakini hajui kwenye ukoo wake nani alikuwa mkuu wa ukoo, nani alikuwa mfalme. Kwa mfano, people don't know. Ndio maana mimi siku zote nasisitiza kwamba kabla sijataja jina langu, jua kwamba mimi ni Mlangira, mimi ni mwana wa mfalme, ya, kwa sababu najua, naweza nikakutajia majina hata 10 ya kingdom ya Kiamtwara pale. Sasa usipowajua wanakuhusu hao. Wewe unajua wafalme wa huko, King Henry wangapi, Queen Elizabeth, nao ni wafalme kama sisi, na sisi they were kingdoms. Ni kwamba tu baada ya walivyokaa ule mkutano ule wa kikatili Berlin kule 1884 mpaka 85 Februari, walikaa wakaamua sasa kingdoms zetu hizi kusquash tu pamoja, kuzimeza, wakatengeneza Tanganyika, kata kata mistari. Lakini we were kingdoms like their kingdoms. Kulikuwa na nguvu, lazima tujue nguvu zilizokuwepo kila mahali. Tukizichanganya hapa, sisi tuna kabila zaidi ya 123. Imagine powers katika palaces zote 123 zikiziweka pamoja, nguvu tutakuwa na kubwa sana. Ndio maana nasema hata wanashangaa tukiona bungeni tunabeba lile fimbo lile lina kichwa cha crown ya malkia. Kwani tuwe na kitu cha kikubwa kama kings wetu walivyokuwa? Kwetu tunaanza kuheshimu lifimbo lile lina crown ya malkia, alafu tunasema tumejitawala. Hapana. Na spika wetu angekuwa anavaa kama wafalme. Kwa mfano kumbuka hata Bukoba pale Rwamishenye ndio kulikuwa na chemba, wanaita chemba, ambako wafalme wote walikuwa wanaweza kukusanyika sasa kwenye kingdom zote pale za Kagera wanakaa. Walikuwa wanavaaje? Unakuta kuna ngoma pale, kuna simba wamechorwa pale, watu wanavaa ngozi ya simba. It means something. Kwa hivyo basi haya mambo shime, kwa hiyo tujue hiyo, tujue na vyakula. Watoto zamani kwenye udogo walikuwa hawawezi kufundishwa mambo ya vyakula kwa sababu wazee walikuwa wanakula vyakula halisi vya kimungu. Kwa hivyo shuleni huna haja ya kumfundisha kwa sababu tangu utotoni anakula magimbi, anakula muhogo, anakula ndizi, kuna matunda mbalimbali ambayo sasa hivi wengine yametoweka. Kuna matunda ya ajabu hata kwa Kiswahili huwezi kuyapata. Kuna nkaraito, emo, nziru kwetu huko. Mungu hawezi kuumba nziru alafu leo mkawatoesha mnakula chocolate, alafu mnasema mmejitambua, alafu useme utaishi ufike miaka 100. Haiwezekani. Lazima tutafute hizo strawberries kwetu unakuta Tulikuwa navyo kila mahali, lakini leo unakuta mpaka mtu anaifuata Imara Seko, uende Mlimani City kwenye supermarket. No. Kuna vitu ntuntunu, huwezi kupata majina la Kiswahili. Sasa wizara inayohusika tena hapa ni afya. Ili tuwe na afya njema, tuwe na nguvu, ya, lazima tule vyakula vya asili. Tuache kuimport vyakula. Mtu anakula sausage, we kitu kimefungwa huko, hata hujui nyama alikuwa nani, ngoni mnyama yupi, unakula sausage. Magimbi, hatuli vile vyakula vyetu vya asili. Na hii ni elimu ya uraia, ili uwe raia bora ukajitambua. I need to be energetic. Ufundishwe mwili unatakiwa kuexpire baada ya miaka mingapi? Yeah. Kama kuna watu wamewahi kufika miaka 120, maana kila mmoja anafaa, kwa sababu Mungu hana upendeleo kwamba ameumba huyu afe na miaka 30. No way. Watu wanaacha miili na miaka 30, 40, 50 kwa sababu hawajitambui ni nani. Hawajui umuhimu wa uraia wao, kwamba tunahitaji kuwepo mpaka tufike miaka aliyopanga Mungu. Wewe unafikiri faru na tembo wanakufaga vijana? Wote wanaishi mpaka umri wao. Ukiuliza inzi anatakiwa kuishi kwa muda gani, anaofikia. Mainzi hawaumwi kwa sababu wanakula kile walichopangiwa kula. Lakini sisi tunakula chips mayai, zege, tunachanganya mafuta mpaka why? Lazima tujitambue sisi ni nani. Kwa hiyo nimesema michezo ikachezwe, inaleta afya ya mwili, ya? Na kuna michezo ambayo watu wote wanatakiwa kucheza. Yes, ni muhimu. Sasa tunatumia hela nyingi kwenda kwenye majimu. Hii sio natural hii. Sio natural. Kwa hivyo jamani, majimu yote yanatengenezwa Ulaya. Kwa hiyo wanatuatisha mambo yetu ya asili ili tukanunue majimu hayo, si wanaita nini, mimi sijawahi kwenda. Kwa hiyo we need kufanya mambo yanayostahili ili tuweze kuishi kama raia wema. Mtu aishi mpaka expiry time ya mwili. Mtu akitengeneza tairi anasema hii tairi ikitumia upepo mzuri ikaenda kwenye barabara inayofaa itatembea maili 5,000. Kwa hiyo na Mungu alijua wewe ukila vyakula sahihi, ukafanya ukacheza michezo iliyo sahihi, naona ukahusiana na wanyama na wadudu vizuri, ukajua mwezi ukiandama ufanye nini, basi lazima huu mwili mpaka uje kuexpire. Itabidi labda moyo upige mara bilioni 30 au ngapi. Kwa hiyo utajikuta umeishi mpaka miaka 102. Mimi nitafika 102 kwa vyovyote, kwa sababu nimejitambua. Siwezi kula vitu yamezindikwa huko sijui wapi. Tujitahidi, hasa ambao tuko huko nyumbani jamani. Kama huko sisi diaspora tutapata shida kwa sababu mpaka utie kwenye fridge. Lakini hata sisi tunatakiwa tujitahidi tule vyakula vya asili kama ambavyo Mungu alituundia, ili tuweze kuishi tukiwa raia bora kabisa. Na lugha zetu, tujue umuhimu wa lugha. Watoto unakuta ni Mnyakyusa lakini Kinyakyusa hajui. Anakuambia mimi nimeishia Dar es Salaam bwana. No. There is power in the words, in the language. Kuna maneno, kwa sababu ukiona Mjerumani anaongea Kijerumani hana lugha nyingine. Sasa wewe una bahati ya kujua Kinyakyusa, Kiswahili, ya, na Kiingereza, ongeza hata Kijapani na nini. Lakini lazima tujue kuna maneno mengine hama kwenye Kiswahili, lakini there is power in the words, kuna maneno muhimu. Kwa hivyo lazima tujitambue, tuone umuhimu wa kwetu, tuwe tunaenda nyumbani, tuna visit, kwa sababu tunaambiwa mpaka ukipata hela ukaenda Maka au Yerusalemu au Vatican ndio umeongezewa neema. Sawa, lakini na huko kuna umuhimu wao kwao. Kwa Waarabu pale utakuta kuna makaburi ya watu wakubwa wa huko, kina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswaiba wamezikwa kule. Lakini je, wewe babu zako na bibi na babu alikozikwa nako si pazuri pa kuishi? Lazima ujue umuhimu, ndio kujitambua huko. Basi karibu katika vipindi vyetu mfululizo huu wa kila Jumanne kupata vipindi vyetu vya Jitambue na vipindi vingine. Unaendelea kututafuta ili tuweze kukupa habari hizi za muhimu. Tunataka kushirikiana na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye Mungu amemleta kwa staili ya ajabu duniani kwa sababu yeye amejitambua na kwamba yeye ni indigo children, watoto special wanaokuja duniani wakiwa wanajua vitu na wana ujasiri wa kufanya mambo. Hii sio kwamba tukajifunza shuleni, no. Ni zawadi yetu toka kwa Mungu, anatuletea huyu. Ndio maana mimi nahimiza tujitambue. Yeye amejitambua yeye ni nani, bwana hawezi kutishwa na mzungu. Anajua taifa hili ni sawa, lina nguvu sawa sawa na taifa la Marekani, kwa sababu zote ni mataifa, wote wana bendera. Kwa hivyo kwa nini u dictate terms? Kwa nini uniambie mimi nifanye biashara gani? Tunasema hata mambo kutujitambua, tutaacha pesa zetu kuziita shilingi, jina la mkoloni. Tutaacha bahari yetu nzuri ya Rweru, wao wengine wanaita Nyanza kuita Victoria. Tutaacha yule mradi wetu mzuri kuita Stiegler's Gorge. Yule ni mtu nafikiri Mswizi, sijui alifia hapo, alikuwa mwindaji. Tuite jina halisi. Kwa hiyo maeneo yetu tuyatambue, tuyaite majina ya kwetu. Hii ni project kubwa. Hebu mtushirikishe sisi wana diaspora, tuna uchungu. Kwa sababu mimi pamoja kwa mwana diaspora pia ni Pan-Africanist, I'm a Pan-African Congress Movement. Tuna uchungu na ukuu wa Mwafrika. Tulikuwa huko juu.
Kwa nini leo tuko chini? Lakini sasa with Pombe Magufuli tunarudi na heshima inarudi. Asanteni sana kunisikiliza. Karibu katika vipindi vijavyo vya TanAfrica na Jitambue Afrika.